Sasa mtazamaji wa Zaki Digital, naendelea kukupatia kile ambacho kinachoendelea pale nchini Sudan, mwendelezo wa maporomoko ambayo yamegharimu maisha ya watu. Mamlaka za ndani nchini Sudan, Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaendelea kushughulikia athari za maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la milima ya Jebel Mara, jimbo la Darfur, ambapo kijiji kizima kimesombwa na mamia ya watu kupoteza maisha. Kwa mujibu wa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement linalodhibiti eneo hilo, mvua kubwa ilionyesha siku ya Jumapili ndiyo iliyosababisha maporomoko hayo na hata kusambaratisha kijiji kizima cha Tarasin kilichopo katika milima ya Jebel Mara. Mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Luca Renda, amebainisha kwamba katika taarifa yake kwa Umoja wa Mataifa pamoja na washirika wake wengine kwamba wanajiandaa kutoa msaada kwa watu walioathirika na janga hilo. Akinukuu vyanzo vya ndani, Renda ameeleza kwamba idadi ya watu waliopoteza maisha inakadiriwa kati ya 300 mpaka 1000. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric ameongeza kwamba kiwango kamili cha uharibifu bado hakijafahamika. Hii ni kutokana na ugumu wa kulifikia eneo hilo. Kuna ripoti mbalimbali katika hili, ikiwemo ripoti wa kiongozi wa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement ambayo imetolewa na imeeleza kwamba maporomoko hayo ya matope yaliangukia katika kijiji hicho kizima na kuna mtu mmoja pekee ndiye ambaye alinusurika. Manusura huyo ambaye anafahamika kwa jina la Fat al-Rahman Ali Abdelnur, ambaye ni mpwa wa Al-Nuru, alipata majeraha mabaya katika miguu pamoja na kichwa chake na kwa sasa hawezi kuzungumza kabisa. Timu ya uokozi kwa kushirikiana na wakazi wa eneo hilo zinaendelea na juhudi za kuopoa miili, ingawa wanakumbwa na changamoto kubwa kutokana na ukosefu wa vifaa na hata ukubwa wa janga hilo. Picha zilizochapishwa na kundi hilo la waasi kwenye tovuti yake zinaonyesha kwamba sehemu kubwa ya mlima ulioporomoka, huku kijiji kikizikwa kwa matope pamoja na miti iliyong'olewa. Umoja wa Mataifa umezihimiza pande zinazohasimiana nchini Sudan kuweka silaha chini na kushirikiana kutoa msaada wa dharura katika eneo hilo. Serikali inayoungwa mkono na jeshi pamoja na kundi la wanamgambo wa RSF pia wametoa wito wa msaada wa kibinadamu, japo hakuna upande wowote uliotaja uwezekano wa kusitisha mapigano. Kundi hilo la waasi ambalo linadhibiti baadhi ya maeneo karibu na Jebel Mara halijajihusisha na vita vinavyoendelea kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF. Mamia kwa maelfu ya watu wamekimbia maeneo ambayo yanayodhibitiwa na waasi ili kuweza kutafuta usalama zaidi. Sasa kupitia baraza la mpito la uongozi wa kijeshi chini ya usimamizi wa Jenerali Abdel Fattah al-Burhan limeahidi kuhamisha rasilimali zote zilizopo ili tu kusaidia waathiriwa, wakati serikali pinzani yenye makao makuu yake Nyala katika mji mkuu wa jimbo la Darfur Kusini imetangaza kwamba iko tayari kuanza juhudi za kutoa msaada katika eneo hilo.